Pacome, Chama kuja na karatasi na peni kwa ajili ya kuangalia mpira wa kocha wako imetimia?
Siliona kama alikuwa anacheza kama Mbappe kupitia message yangu. Sema mimi wanaambie asante. Wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Yanga gisi imeprepare hii mechi, imeandaa hii mechi, utawaza wanacheza na Man City. Kwanza wamehofia. Mliona gisi wameprepare hii mechi. Kuona walisema watafunga 5 wakapiga 4. Kwanza mimi na hesabu 3, ile penalty siamini. Ile penalty siamini mimi. Na wao wameona kwanza, nimewaambia walete kalamu na copybook. Sasa kwenye kipindi cha kwanza amkuona tactic.
Kipindi ya pili ilikuwaje?
Kipindi cha pili ile joto
Ikawatoa mchezoni.
ikawatoa mchezoni. Sasa kwa Mkapa bora mtu afe.
Buchuti,
Kutakuwa na baridi kwa Mkapa.
Kwa Mkapa
kuna namna yoyote unaweza kuwa mnafurahia kufungwa chache?
Kwa Mkapa kutakuwa na AC.
Sasa nakwambia kwanza, mmefurahi na mchezo amkufurahi?
Tumefurahia.
Tuache magoli, tuseme construction.
yani magoli ndo raha ya mchezo sasa.
Tuangalie, sikia nikwambia, unaweza funga magoli na kuonesha mpira wa hali ya juu. Huko naambia timu iko na bilioni 27 inafuraha kucheza na timu yenye iko na laki budget ya laki 2 kwa mwaka, wana celebrate wanafunga goli 4. Sisi ndio tumefunga.
Ilitakiwa mfungwe ngapi?
Mlitakiwa mfungwe ngapi?
Sisi ndio tumefunga.
Kwa hiyo unaweza kama mnafurahia zile nne ni afadhali ni ndogo.
Mlitakiwa mfungwe ngapi sasa?
Sisi tufurahie zile 4. Ndio maana tunashusha baada ya kuleta DJ ule kutoka Sweden. Anaitwa Milva. Mimi nakwambia kamati yetu inaleta video analyst mkali, atafika siku ya kwanza. Wanahabari tawaambia tuje tumwangalie kwenye airport.
Kwa hiyo sasa
Atakuja kutuangalia makosa yetu. Kwanza napoa pongezi kocha wetu Paris na wachezaji wangu wamefanya kila chochote. Sasa cha pili, timu ya Yanga imeonyesha kwamba ni timu nzuri. Sasa tungojee mechi ya marudio ituonyeshe kama ni timu kubwa.
Aristote pamoja na Kesi Jordan wamekosa nafasi nyingi sana.
sasa kwani
Shida ilikuwa ni nini hasa?
Nakwambia wale ni wa vijana kwanza. Na hapa pongezi, mwaka wa kwanza wako kwenye daraja la kwanza. Sawa. Timu ya Yanga gisi imeprepare ile mechi, wangewapa muda, wangefanya pre-season hata Amerika, USA kwa kuandaa mechi ya VITAL'O. Si ndio? Mliona nguvu wametumikisha. Sawa. Niche nawaambia kuna mechi ya marudio. Sawa, kama mnaaminia football. Leo tunaitika tumepigwa bao 4.
ambazo wewe unasema kwamba ni chache.
Lakini mimi naitika 3 kwanza. Sawa? Nakwambia kwamba mechi ya marudio muwe pale Mkapa, na tena mwenyewe wanahabari muje mapema.
Naamini mtaonyesha kitu cha tofauti na leo.
Mimi Yanga sitasawazisha 4-0, nitampiga 4 na niongezee goli moja.
Kwa maajabu yanatokea comeback.
Sikia niwaambie, maajabu na kuaga. Lakini mimi nakwambia video analyst wangu akifika hapa Dar es Salaam akituonesha makosa yote tutayakosoa. Na sisi VITAL'O hata kama tumepigwa 4 tukingali na uwezo wa kutoa Yanga.
Bado mnajiona mko mchezoni.
Ndio maana wazungu wamepanga mechi ya awali na mechi ya marudio. Mimi nawaambia kama mnakubali muje kwenye mechi ya marudio. Sawa? Hata kama naweza jiuzuri kesho. Lakini nawaambia VITAL'O itamtoa Yanga.
Kwa hii ni message kwa Gamondi.
Lakini cha mwisho, Yanga mchezo nimeonyesha leo wanamshinda Simba football. Kwa hiyo samahani kwa nilisema kama Simba iko na hali ndogo, wako na wachezaji wazuri.
Simba.
Ni vizuri kukubali kitu.
Kwa Yanga ni bora kuliko Simba umekiri.
Hivi mimi napenda nijionee na macho.
Oh, kwa
Sawa?
wakati unaongea ni kama vile ulikuwa umeteleza tu.
Sikuteleza, wewe ndo nasema kijana, wewe uko mfano wa Yanga. Sasa mwanahabari muwe wa fan.